Leo nimefurahi sana, nimefurahi kuja hapa Ikungi kuja kuonana na ndugu zetu hawa wa Firdaws Company ambao wameanzisha hili shamba, lakini kubwa ushiriki wa pamoja hasa katika eneo la teknolojia ambayo itaweza kuleta suluhu ya kutatua tatizo la maji maeneo mbalimbali nchini. Sasa moja ya changamoto kubwa, wakati mwingine baadhi ya maeneo tumekosa maji kwa sababu ya uwepo wa teknolojia. Kwa mfano Tunduma, Ngerengere, Kiomboi pamoja na maeneo mengine mbalimbali wamepata changamoto sana ya maji kwa sababu tunakwenda na teknolojia ambayo tulikuwa nayo kama wizara, tunakosa maji, lakini hawa wenzetu leo tumekuja kuwatembelea, wana solution ya kuhakikisha teknolojia hii ambayo tutakaotumia wapi tunaweza kupata maji. Ni jambo la kushangaza kwa sababu ni teknolojia ambayo inakuonyesha wapi maji yapo na utayapata umbali gani, kwa wingi gani na hali ya ubora gani ambao unauhitaji. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kuwa na watu aina ya Firdaws ni baraka. Kwa hiyo hii ni baraka kubwa sana katika wizara. Tutatoa ushirikiano kwa Firdaws na tupo tayari. Mimi binafsi naona nimechelewa kuwafahamu Firdaws, nilitakiwa niwafahamu jana, lakini kwa kuwa tumeshawafahamu leo, basi tupo tayari kushirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la maji.
Kuhusu teknolojia ambayo huyu mwekezaji anayo, ambao tunaweza tukachimba maji. Maana yake wamefanya research yao, wameona kwamba maji yako mita 700 kutoka usawa wa ardhi, na kwa Tanzania hatuna uwezo wa kuchimba maji zaidi ya mita 300 au 400 kwenda chini. Lakini nafarijika leo hii Mheshimiwa Waziri kwamba sasa wametengeneza na gari ya kuchimba maji zaidi ya kilomita 1, karibia kufika kilomita 1 chini ya ardhi, na kule chini kuna ziwa kubwa la maji. Niseme nafarijika Mheshimiwa Waziri kukuona leo, kuona kwamba umevalue kazi kubwa ya mwekezaji ambao ameifanya hapa. Ombi langu ni moja tu kwamba watu hao lile gari lao tayari linafika tarehe 15 mwezi huu, mwezi ujao pale bandarini. Sasa kama utatusaidia saidia huko, kwa sababu wanaongea na THC wakapata exemption ili wakaweza kuingiza gari lile, kwa sababu tayari wameshaona maji yako umbali gani kutoka hapa.